Ndege kule Zanzibar Mapinduzi, ile nini ile?
Azam FC ni bingwa mtetezi, tujibu.
Mna ndege.
Naendelea na jamaa, tunazungumzia mechi ya leo.
Ah, usisahau.
Mna ndege.
Mbona makasiriko?
Mna ndege je?
Ah, kumbe wewe chizi, nimekumbuka.
Acheni makasiriko.
Wewe chizi eh?
Nisikize ngombe vizuri, sawa? Mechi ya leo ya fainali ndo tunaoidiscuss. Umeelewa vizuri?
Usiseme kiande, wewe umefungwa na mna ndege.
Fainali Yanga wamepigwa. Yaani wana maumivu. Na sidhani kama leo wenye wake watalala nyumba moja.
Kumbe unazungumzia fainali.
Watalala
Watalala hata mzungu wa nne. Huyu jamaa sidhani kama atapanda daladala, ataenda
Huu
Mjibu.
kwake kwa mguu.
Bwana, ongea la mwisho maana ndo tunamalizia.
Ndugu yangu, unajua mpaka mtu analoa na mvua haondoki mpaka mpira unaisha, ina maana kaenjoy soka. Kwa ina maana yeye angekuwa hapendi mpira huyu, angeondoka ile mvua
angeondoka.
Soka nimeenjoy.
yote ile. Kwani ngoja nimwambie kitu kimoja. Unajua siku zote hawa watu mchana walikuwa wanasema naiunga mkono Yanga. Na ndio maana kule nje mimi nilisema hivi, hawa wachelewe kubadilika kama bunduki, hawaeleweki kama bunduki, mbele mbele chuma nyuma mbao.
Zalendo, wanafiki. Wanafiki.
Kwa hiyo hawa unaona washabadilika tena, hawaeleweki hawa viumbe.
Yaani sikiza ngombe.
Sasa niwaambie, ngoja nimwambie.
Mwambie la mwisho.
Kwanza sasa hivi elewa kabisa unaongea na bingwa wa nchi.
Bora FC kwanza wanaitwa.
Hilo utake usitake, unajua mimi unajua wewe, ngoja.
Bingwa wa nchi, mmempokonya ngao jamii.
Hata Mama Samia juzi amesema mzurulaji yoyote ndani ya nchi sasa hivi akamatwa. Wewe angalia sio kakamatwa kwa ndani. Maana wewe sasa hivi huna kazi yoyote mjini, hauna unachokigombea. Na ndio maana umepigwa marufuku uwanja ndege usiende, ukienda unakamatwa na usalama wa taifa na usalama wa jeshi. Kwa hiyo sasa hivi walisema kwamba yeyote atakayemshangilia Mwarabu atapewa kesho uhujumu uchumi, unapewa kesho uhujumu uchumi ujue.
Uhujumu uchumi ambayo haina dhamana.
Kwa sababu mzurulaji
Mimi ni Mwarabu.
Haina dhamana.
wewe.
Uarabu kwa hii rangi
Mimi leo ni Mwarabu.
Sasa sikilizeni,
au
Nisikilize, Mwarabu
tunafunga mjadala. Kamata kamatia anasema tunaenda kufungua goli Sasa sikiliza, nakukaribisha tena kwenye mechi ambayo tutakaporudi.
zaidi ya 5.
Mimi nasema, mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania aka mzee wa hip hop, nasema Mwarabu tunaenda kumdufua pale pale nyumbani kwake tatu buyu yani. Yaani nasema siku ya kurudi na kombe pale uwanja ndege, naomba aje, alafu huyu nitampa kombe ashike, ila JWTZ lazima mzunguka, anaweza kakimbia nalo.
Afike. Tukuone afike.
Klabu, sikiliza.